Kuja katika kichwa chake ndicho anachokihifadhi. Kwa hiyo wazazi wawe na tabia ya kupata muda kukaa na watoto na kuweza kuwachezesha mambo ya akida ya imani. Mwambie mtoto Mwenyezi Mungu ni mmoja, mpenzi wetu ni Muhammad, na Muhammad anatuambia yeye ni nambari moja na Mwenyezi Mungu katika kupendwa, kama alivyozungumza kwamba hatuamini mmoja wenu mpaka niwe awe Mwenyezi Mungu na mjumbe wake ndiyo mpenzi nambari moja kuliko nafsi yake na chochote. Kwa hiyo mfundishe mtoto hivi, atatoka nyumbani na mapenzi. Mfundishe mtoto Qur'an, mfundishe mtoto mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wote mzima, unakutia tunapata mujtama. Lakini leo unaanza kumlea mtoto tangu mdogo, mavazi anayoshonewa mavazi sio. Sasa hivi nakuja zangu kukata njia tu, amenipita mwali, nikaambia dereva, watabaka ndio sio, kwa sababu yule katolewa nyumbani anapita katika mujtama wenye hisia. Wanaume bado wako hai kama ilivyokuwa wanawake wako hai na wanaume vile vile. Tutajikinga vipi? Ina maana mzazi awe na wivu na mtoto wake kabla hajatoka nyumbani, kwa sababu tulipoambiwa tujistiri, sisi hatujihifadhi na malaika, hatujihifadhi na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu vaa vya kuvaa anakuona, malaika vaa vya kuvaa anakuona. Sitara yetu, ameambiwa mwanamke akitoka nyumbani ajisitiri na ajnabia. Maana yake yule mtu ambaye anaweza kufunga naye ndoa, huyu ndio anatakiwa ajisitiri, sio kwamba sitara yake ajisitiri Mwenyezi Mungu asimuone. La, Mwenyezi Mungu unachokifanya, Mwenyezi Mungu unapokaa, Mwenyezi Mungu unalolizungumza analifahamu. Kwa hiyo sitara yetu imekuja tujisitiri na yale ambayo yatatupelekea sisi maisha mabaya katika maisha yetu ya akhera. Kwa hiyo sitara inakuja katika hali tano. Kwanza kuna sitara ya kujihifadhi mwanamke mbele ya mwanamke mwenziwe, sheria imezungumza. Alafu kuna sitara ya mwanamke mbele ya mumewe, sheria imezungumza. Kuna sitara ya mwanamke mbele ya mzazi wake au ndugu yake au mtoto wake au kakake, sheria imezungumza. Alafu kuna sitara ya yule ambaye anaweza akafunga na wewe ndoa. Hapo sasa inapokuja yule ambaye anaweza akafunga na wewe ndoa, tunapata sheria katika ahkami tano za kuweza kujisitiri mwanamke. Kwanza kuna hijab. Hijab ni wajibu. Alafu kuna burqa. Burqa ambayo inazungumzwa kwa jina, kwa lugha nyingine kwamba ni niqab. Hii ina ahkami tano. Ahkam, mwanamke akitoka nje kuelekea katika sehemu nyingine au safari zake, atakutana na vitu vifuatavyo. Atakutana na maharimu wake ambaye hawezi akamoa. Atakutana na wapenzi wake, anaweza akapeleka posa nyumbani. Alafu kuna mlolongo wa ibada. Anapokutana na wale ambao wanaweza wakafunga na yeye ndoa, mwanamke yule katoka nyumbani moja katika mawili, ima atatoka kajipamba. Anapojipamba akapita mbele ya watu akahakikisha hawa nitawashughulisha, hawa wanaweza wakanifanyia ovu, hapo kuvaa niqabu ni wajibu, ajifunike yote asionekane. Lakini katoka katika hali ya kawaida, je, wale ambao wanaweza kafunga naye ndoa watashawishika? Hawatoshawishika. Sheria imempa ibaha, akijifunika hewa Allah, asipojifunika hewa Allah, tegemea na yeye mwenyewe uso wake ukoje, kwa sababu ukizoea kuvaa niqab, elewa kwamba siku ya kuivua sawa sawa na mwanamume mwenye ndevu siku ya kuzinyoa. Mwanamume mwenye ndevu siku ya kunyoa ndevu, basi akenda anaweza akashika ndevu chake, anaona kama sijui kimezidi siko vipi. Kwa hiyo vile vile na mwanamke ambaye kazoea kuvaa niqabu, siku ya kutoka nyumbani hana niqabu, elewa manake hana nafasi katika safari zake. Unakuja katika mlolongo wa ibada. Ndani ya swala ivuliwe, iwekwe mbali, kwa sababu ikija ikifika komo yako kuangukia sehemu ya niqabu yako, alafu ukanyuka nayo swala yako ni batil. Akishavaana na matendo ya hija, akifunika uso, aelewe hija yake ni nini? Ni batil.
Ina maana tunaambiwa kwamba burqa ina ahkami tano, ima ni wajib, ima ni muharrama. Kwa hiyo itakuwa ni haram kufunika uso muda ambapo anasali, ni haram kufunika uso muda ambapo kafanya matendo ya hija, alafu inakuja ibaha au sunna au makruh. Tukienda katika misingi ya sheria tutayaona hayo. Kwa sasa huyu mwari wako anapotoka nyumbani, elewa kwamba umemvisha mavazi yaliyokuwa ya staha. Unapomvisha mavazi ya staha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewahutubia wanawake muda ambao wanatoka majumbani mwao wamejisitiri, wakaambiwa wanaume wasiwaudhi wanawake hao. Kwa hiyo kama mwanamke ameenda vizuri katika misingi mizuri, akiudhiwa, ina maana huyu tupigane naye vita. Lakini leo mujtama, mafundi wote wana mishono, fundi kasahau, fundi kichongo jicho moja, fundi kiguru. Haya yote ni mishono ya utupu utupu tu. Tunakitangaza nini? Tunayotangaza ni haramu. Maanake mujtama unaingia katika haram bila kujifahamu. Mtoto huyu sasa unamtaka awe hafidh al-Quran, mtoto huyu unamtaka awe na tabia njema, mtoto huyu ndiye mlezi wa mjukuu wako, atamleaje? Sasa tuangalie wazazi tunapowalea watoto, je, tunawalea na tabia gani? Ikiwa ni tabia ambazo alizokuja nazo Muhammad, na wao watafuata, walladhina amanu watabatuhum dhurriyatuhum biimani, ina maana watoto wako watakufuata katika tabia uliokuwa nayo. Lakini mtoto wako ikiwa unamlea katika tabia ambayo sio uliolelewa, elewa unamwandalia sehemu mbaya. Mwenyezi Mungu anatuambia, enyi watu, ziokoeni nafsi zenu na moto pamoja na nani? Na watu wenu. Ahlikum, maana yake kwanza yanaanza ni watu wa nyumbani, anaanza mke na watoto ndio anaitwa ahli. Kwa hiyo tuelewe kwamba mujtamai wetu, ili upate malezi bora, basi mama ana wajibu kumshughulikia mtoto kiakili yake, amshughulikie mtoto kitabia za Uislamu, amshughulikie mtoto kiakida za dini, amshughulikie mtoto kijinsia, maana yake aweze kumtahadharisha na marafiki waovu, aweze kumtahadharisha kwamba wewe ni mwanamke ni haramu kufuatana na wanaume, wewe ni mwanamume ni haramu kufuatana na wanawake wale ambao hawastahili kufuatana na wewe. Ukimfuata hivyo mtoto atakuwa vizuri, na yeye atakuletea wajukuu wenye heshima na staha. Haya ni mambo ya kuweza kuzingatia, lakini leo tunaenda pamoja tu kumchukua mtoto kiimani ya Uislamu. Imani ya Uislamu unaanza kumfundisha mtoto nyumbani, si kumsubiria mwalimu. Mfundishe haki zake zote, kama wewe unavyoelekea uzifahamu haki zako. Ndipo unakutia sasa hivi kuna vikosi fulani vimewekwa, eti wanasema tunafundisha harusi. Harusi unafundisha siku ya kuolewa, hafundishiki. Harusi anafundishwa na baba na mama. Hebu angalia Mtume sallallahu alaihi wasallama alimfundisha mtoto wake Fatima, aliyekuwa ni mtoto wake, alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa watu wa kuweza kumfundisha Bi Fatima. Kwa hiyo kumfundisha mtoto si kwamba ni mama tu, mpaka we baba mwite mwali wako, mwambie wewe hili ni haramu usifanye, atapata staha nzuri. Lakini leo nakutia nyumbani, mtoto akishaanza kuingia katika ujari, baba akiingia salamu alaykum, kanamisha uso, hamtazami tena mwali wake. Mama akienda tayari, baba akisema namkemea, kisha kwa mtu mzima huyo hapigwa. Kwa hiyo hapigwa, hagombwa, afanywe nini? Manake awe huru. Unasubiri siku katika siku, tumpeleke wapi? Tumpeleke Shangani yule, tumpeleke Kidoti, tumpeleke pale fulani, pana kina mama hawa wana mafunzo mazuri ya kuwafundisha. Siku ile mahali hafundishiki tena, kwa sababu haiwezekani ndani ya wiki moja umpe mafunzo. Mafunzo yale mpe mapema, tangu alipoanza kuzaliwa mpaka siku ambayo unapigiwa hodi, mtoto wako tayari umefundisha vizuri. Ndipo Mtume akafungia akatwambia, mtu yoyote ambaye kapata watoto watatu wa kike akawalea vizuri mpaka akaweza kuwaozesha vizuri, Mtume anatuambia mimi na mtume peponi tuko kidole kwa kidole. Haya ni maneno ya Muhammad. Sasa jipeleleze, je, watoto wako ulipowalea wameleleka vizuri? Mkweo ulipompa mtoto wako kafurahi, au ni bora kupata tu? Ikiwa hivyo basi elewa kwamba pepo ya Mwenyezi Mungu katwambia kwamba Mtume, pepo ya Mwenyezi Mungu ni nyepesi sana, na ndio maana akatwambia nyote mtaingia peponi isipokuwa aliyekuwa mwenyewe hataki.
Kwa pepo ya Mwenyezi Mungu kwa Waislamu ni nyepesi mno, labda aliyekuwa haitaki. Wepesi wake angalia katika maisha yako. Maanake wewe ukitoka nyumbani ukisema bismillah, unaandikiwa ni thawabu. Unaelekea safari yako, nenda wapi? Nenda kondeni. Lengo lako nikalime, nipate chakula, nipate nguvu ya kuabudu Mwenyezi Mungu. Unaandikiwa nini? Thawabu. Natoka kondeni, naelekea nyumbani, naangalia watoto wangu, je, wako vizuri, chakula, unaandikiwa nini? Sababu. Maana yake nimechoka, napumzika. Unapumzika, bismillah Allahumma amutu ahya, unalala vizuri, unapata nini? Maana yake masaa 24 sisi Waislamu ni thawabu kwenda mbele, na ndio maana Mtume akatwambia nyote peponi isipokuwa atakikataa mwenyewe. Kwa hiyo na mtoto wako unamkataa mwenyewe hapa duniani, mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuuliza, kwa sababu kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ndipo akaambiwa mume ni mchunga kwa mke na mke ni mchunga kwa nyumba yake na watoto wake, hata na mali ya mume na wenyewe pia. Kwa tunatakiwa tujitenge vizuri ili tuweze tupate mujtama uliokuwa mzuri. Wallahi nina hamu sana ya kuzungumza, lakini muda ni mchache. Kwa hiyo leo ninaondoka hapa, nimezungumza mambo yangu saba haya, mbali ya stori iliyotoa nyuma. Mambo ya kwanza, kumlea mtoto kiimani, kumlea mtoto kiakili, kumlea mtoto kijinsia, kumlea mtoto kimwili wake, kumlea mtoto pamoja na mujtama ambao umemzunguka. Lakini leo darasa yangu hii ni kumlea mtoto katika iman. Allah akija akitupa fursa siku nyingine, tutakuja kumzungumza mtoto gani awe na akili ile ambayo imetakiwa. Tusiwe akili zetu kama makafiri. Makafiri wanasema ate mwenye akili nzuri yule ambaye mnene, mwembamba hana akili. Al-aqlu salim fi jismi salim. Tupo? Maana yake mwenye akili nzuri aliyokuwa yuko vizuri, maana yake mwili wake mashallah hana homa homa, huwa akili zake inakuwa nzuri. Hii sio. Kwa hiyo sisi hatuna akida hiyo, lakini tutakuja kuona vipi utaelea akili ya mtoto wako mpaka aondoke katika ulimwengu huu hali ya kwamba bado amebakia na sifa kama Mwenyezi Mungu akutwambia, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwani alladhina sabaquna bil iman. Upate mtoto wa kusomea dua, upate mtoto wa kurehemu kila wakati. Tunatakiwa tumlee tangu siku ambayo kosa yetu mpaka siku ambayo anatolewa nyumbani kwenda katika nyumba yake, ikiwa ni mwanamume au mwanamke. Nilichokisema kama kimekufurahisha alhamdulillah, na kama kimekuchukiza basi elewa hakuna mkamilifu isipokuwa alkamalu lillah wal ismatu li anbiya'i. Waffaqana Allahu lima yuhibbu Allah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.